Aziz Ki, Shezi Zuka Maloko, Fiston Mayele sasa, Faisal ameweka katika nafasi, Farid! Wamesumbua mahakama bwana, wamepigika hapa Zalan na Farid Mussa Malik, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Mwamba huyu hapa, king king king, mwamba huyu hapa. Wamefungua sasa milango ya Zalan FC. VVIP wanapata raha, wana enjoy football. Ilikuwa pasi nzuri sana imepigwa, Zalan wakawa wamejaa kwao, wakapambana kuokoa. Faisal akagawa sambusa ile nyama nyama nyingi. Faridi kwa mguu wake wa kulia akasema, you Zalan, hata kama mmekaza mnasema man don't cry, see never dry, hapa mtapigwa tu. Wamekaza wameachia hapa vijana wa Zalan. Kapiga mahewa mlinzi ule, ni kama attack Stephane Aziz Ki. Wow, what a goal! Mwamba kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yeye anafungua inayopita milango yote. Ameanza kazi, afunge mwingine, lakini asifunge Stephane Aziz Ki. Basi wananchi ni burudani, burudani. What a goal! Farid Mussa alitoa nje, mlinzi akapiga mahewa kama bora aliende tu, alikata tamaa. What a turn! Hii hata Zidane alifanya level za kina Zinedine Zidane. Bao zuri sana la Stephane Aziz Ki, amemchungulia golikipa akalala chini chali tu, ana cha kufanya wakati mwamba hajashangilia kwa nguvu. Stephane Aziz Ki, nice pass. Farid Mussa ameutoa mwenyewe. Farid Mussa Malik yupo kwenye kiwango kizuri sana. Ni kona, macho yangu alipepesa, ni kona. Faisal Babu Gaji weka Chris ameachia, anaichop pasi ile pale, Mayele! Mfalme amewakumbusha kwamba bado nipo kwenye mechi, anasema nawapenda. Faisal aliingia kwenye njia, lakini ngome imemdondokea mtaalamu Fiston Mayele. Pa mwamba huyo hapa anatetema, anatetema kuwapa raha. Yanga anashindaje bila Mayele kutetema? Anapofunga mtetemo ni swala la kitaifa. Kona lichorwa kama mstari tu, rula hiyo hapo. Toto akaachia bamia ile. Stephane Aziz Ki, what a pass. Faisal alikuwa ameshaingia, Mayele akakontrol mpira ule. Left shooting, King stealing the game. Piga bao la tatu kwa Yanga, bao la nne kwake katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, raundi ya awali. Huu ni mfungaji kweli kweli, ni striker kweli kweli. Faisal Stephane Aziz Ki, mwogope mtu anayekunja bukta kama hivyo. Leo Malisa weka cross ndani, oh, what a goal! Fantastic goal! Huyu ni mfalme, nani anakataa? Huyu ni striker, yes, ni striker. Ta ta, mimi ni mwamba, ta ta, mimi ni mwanaume. Oh, oh, Fiston Kalala Mayele, huyu jamaa anakera kweli kweli, huyu jamaa ni noma. Aggregate 8-0. Zalan wameangukia shimo la tewa, wako hoi bin Taban. Stephane Aziz Ki, mwogope mtu anayekunja bukuta kama hivyo. Joyce Lomalisa Mtambala, weka cross upendo, what a finish! Angalia alivyomalizia Fiston Kalala Mayele. Watu wanatamani kusema Zalan ni dhaifu, Zalan ni wanyonge. Wakikumbuka walipokutana naye wanasema basi bwana, dunia ndo hii hii. Mwamba huyo hapo, bingwa wa kutetema, amekwenda juu kama Cristiano Ronaldo leo, akanyosha mkono juu akatetema. Dog sure boy Inapita hii sio Barcelona, hii ni Young Africa bwana. Shezi Moloko. Oh, hat-trick! Oh my God! Oh my God! Another hat-trick! Another hat-trick! Sensational Mayele. Na mimi namsubiri ateteme. Tuende kazi. Mayele, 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 Mayele. Mayele, Mayele, Mayele. Ndo huyo huyo. Wow. Hat-trick ya pili, aggregate 9-0. The king in the game, Fiston Kalala Mayele, striker wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, machampioni wa soka la Tanzania. Jose Moloko Ducapel akamtazama mfalme ambaye amewakumbusha Watanzania, ameikumbusha Afrika Mashariki na Afrika kwamba the king in the game is still alive. 3 kwa Mayele, hat-trick kwa Mayele, bonge la striker, rasta zinapepea namna hii. Tanzania inajivunia kuwa na striker wa kiwango hiki.